Ise mpenzi mtazamaji, mpenzi ashiki, rafiki wa dhati wa kipindi cha Mazungumzo Mamboleo. Ni leo hii nimekuja kukutoa taka masikioni, kukupa habari, labda kukuelezea kwa kina vitengo mbalimbali ambavyo vitakuwa vinaonyeshwa kwenye Mazungumzo Mamboleo. Kutakuwa na kitengo cha habari za kileo, zile habari zinazochipuka kila uchao, kila siku nitakuwa ninakupasha. Vile vile kutakuwa na habari za spoti na uchanganuzi na uchambuzi wa kina. Nitahusisha jamaa tofauti tofauti, wachanganuzi mbalimbali vile vile wanaopenda mpira wa soka ama spoti yoyote ile, mchezo wowote ule, labda wa kandanda, wa miguu ama wa mikono ama yote ile. Vile vile kutakuwa na masala ya habari za kibiashara. Kutakuwa na mahojiano makali kati yangu na jamaa yoyote ile. Anaweza kuwa ni mtoto mdogo yule ambaye ana umri tawili, anaweza kuwa ni mzee, anaweza kuwa ni mwanamke ama mwanamme. Wote kwa pamoja watajumuishwa kwenye mahojiano ambayo atakuwa ni makali kweli kweli. Vile vile kutakuwa na, tutahusisha jamaa ambao wanatambangano. Hata mimi mwenyewe nitakuwa ninafululiza hadithi zangu, ninazitoa moja kwa moja kwenye kipindi hiki Mazungumzo Mamboleo. Nitakuwa ninawahoji vile vile watu kutoka nyanja mbalimbali, wakiwemo wanahabari, wakiwemo wanamuziki, wote wasanii, walimu, wanasiasa, wote kwa pamoja watajumuishwa katika Mazungumzo Mamboleo. Vile vile kutakuwa na jamaa wanagani mashairi, tutaleta waandishi, wahariri pia vile vile wa vitabu, watajieleza kwa paruanja kwenye kipindi Mazungumzo Mamboleo. Vile vile kutakuwa na mashindano ya maswali ya nipe nikupe. Wakati mwingine tutakuwa tunafululiza hadi katika shule tofauti. Kutakuwa labda kando na shule za tuseme shule za upili, shule za msingi, tutakuwa tunafululiza hadi vyuo vikuu na hizo ndaki, vile vile kwenye taasisi mbalimbali za kazi, labda uandishi, labda ualimu, taasisi yote ile tutakuwa tunafululiza pale, labda kuwahoji, kupata hisia zao na maoni yao kuhusiana na Kiswahili na yote yale yanayolandana na Kiswahili. Vile vile tutakuwa tunahoji watu barabarani ama popote pale. Na katika, kando na hapo kutakuwa na kile kitengo cha kuwazawidi wale washindi labda katika ile ama katika yale mashindano ya nipe nikupe, labda ya uwanjani. Si lazima wawe wa darasani tu, bali mtu yoyote yule ambaye anaweza kuwa anashinda kitu fulani, ama katika mchezo fulani wa kuigiza, ama labda kama ni kitenza ndimi, labda ameambiwa arudie maneno fulani alafu anashinda pale, atakuwa anapokezwa zawadi yoyote ile. Zawadi zitakuwa kemkemu. Si lazima nitaje hapa, lakini zawadi chungu nzima zitakuwa pale. Mie ni nahodha wako Paddy Ronga. Nitizame kwenye kipindi Mazungumzo Mamboleo ni kukueleza mengi kuhusiana na Kiswahili, tamaduni ya Kiswahili na asilia zake, na vile vile mengi kuhusiana na Kiswahili. Kwa heri, mie ni Paddy Ronga.